Ya ngiri. Hapa ni mlima. Wewe Rigathi Gachagua unasema ati unataka mawakili wakuwe mbunge, wakuwe bungeni, unataka professional wakuwe bungeni. Nataka nikuelezee tukiwa hapa mlima hapa Mbeere North. Sisi tumesoma sawa sawa. Tumekuwa katika shule miaka mingi jameni. Sio kama wewe na sio kama wewe na wale ambao mnaambatana na wao, akina Koimburi, akina MejjaDonk, akina yule mwingine wa hapa anaitwa Mbanzu pale Nairobi, watu ambao hawana makaratasi, hawajaenda shule yoyote. Wabunge wale wa Mount Kenya wamesimama na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya ni wabunge ambao wamesoma vizuri, wameenda shule vizuri, na ni wabunge ambao wanajua mahali Kenya inapaswa kuwa. Na hao wanaongozwa na kiongozi ambao pia amesoma sawa sawa, ambaye ni naibu wa rais, anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Kukua profesa jameni, sio kitu chache. Sasa wewe Rigathi Gachagua, yule ambaye uko naye hapa Mbeere North kama candidate wako, utuelezee alikuwa shule inaitwa gani? Alikuwa university inaitwa gani? Alisomea wapi? Yule ambaye una support hapa Mbeere North, hapa mlima, unaita wale wengine Kagege, unaita wale wengine majina, lakini yule uko naye hapa Mlima Kenya, hapa Mbeere North ni Kagege mara 20, mara 100. If you mean your words, ungetafuta candidate wako hapa Mbeere North ambaye ameenda shule sawa sawa, lakini wewe na wale wengine mnaendelea kutafuta viongozi ambaye wakifika pale bungeni hawezi sikia speaker anasema maneno gani, hawezi sikia wale viongozi wengine kama Profesa Kithure Kindiki ambaye ametoka kona hii ya mlima, ambaye yeye ni profesa, wakiongea na yeye hawezi elewa Kenya inaenda wapi. Ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Wewe umetafuta mtu ambaye kazi yake ni kupiga gitaa, kazi yake ni kuimba nyimbo za matusi, kazi yake ni kuimba nyimbo ambazo zinaonyesha watoto wetu tabia ambaye we cannot call it a role model, tabia ambayo haiwezi kuwa role model. Hiyo ndio wewe Rigathi Gachagua na viongozi wale wengine mumetafuta. Lakini watu wa Mbeere North wamesema kwa kauli moja, tarehe 27 mwezi huu wataamuka mapema so that you can be taught a lesson ya kwamba sisi tunajua ile ambayo tunataka, ya kwamba sisi tunajua ile ambayo tunataka kama watu ya Mbeere North, kama watu ya mlima, na tunataka maendeleo. Hatutaki maneno tupu, hatutaki matusi yale ambao wewe na watu yako mko nayo. Watu ya Mbeere North wanataka maendeleo, wanataka watoto wao waajiriwe wapate ajira, na tunajua serikali ya Mheshimiwa William Ruto iko na mipango ya ajira ya watoto wetu, watoto wa Kenya. Serikali ya Mheshimiwa William Ruto iko na mipango ya ajira ya watoto wa Kenya, watoto ya Mlima Kenya, watoto ya Mbeere North. Kwa hivyo wewe mtu wa chuki, mtu wa roho ambayo ni chafu, tunakujua. Ndio maana you cannot be able to attract any credible candidate to field in Mbeere North. Na tutawaonyesha, zimebaki wiki tatu jameni, zimebaki wiki tatu. You Riggy G and your team, we are going to teach you a lesson from this corner of Mlima. Ndio mtajua sisi tunaelewa mahali Kenya inaelekea na tunatambua kiongozi wetu, kiongozi wa nchi wa taifa, Mheshimiwa William Samoei Ruto ni kiongozi, ni daktari, huyo sio Kagege. Tunatambua Profesa Kithure Kindiki, huyo ni profesa, sio Kagege. Au Kagege unatuletea, tutawafagia tarehe 27 mapema mapema, watakuwa wameenda nyumbani jameni, watakuwa wameenda nyumbani, watakuwa wameenda nyumbani. Karish home, Karish home, Mbowe home, Riggy G home, JB home, Kivuti home, wote wakwende nyumbani.